Samia, sikia jina yake Samia. Anasema vizuri, Wakenya wanafanya uhalifu Kenya, wanakimbia trrrr, wanajiacha Tanzania. Nataka kuambia Samia Suluhu, hapa Kenya tuko na Watanzania wengi sana. Hapa Kenya tuko na Watanzania wengi, na leo hii tunataka kuwa deport wote warudi kwao.
Oh my God.
Hakuna mambo ya kubembelezana hapa, hakuna haja tukae na watu wenu kwa amani. Kenya ndio nchi pekee wa kila mtu anaweza ingia aanze kufanya vitu zake.
Madam Suluhu, pewa mimba. Yaani huyu mama ameshindwa nyinyi kumpea mimba Diamond, na hii ujasiri wako, nipeni ruhusa mimi niingie Tanzania, niingie pale Ikulu, nipewe Mama Suluhu mimba.
Hili swala mtazamaji.
A few moments later.
Tumeanza kuona mtiririko au mwenendo wa wanaharakati.
Oh my God.
My Lord, I wonder. I wonder.
Sasa wewe ile kitu uko nayo ni mdomo mkubwa, masomo hauna.
God have mercy upon us.
Wewe tu ni kama akina Sudi wetu hapa. Wewe ni kama akina Sudi, wewe hakuna akili.
Kenyans, my brothers from Kenya. Guys, did you know that Kenyans have decided to bring Tanzania down? Did you know that? So there are two Kenyans who have hacked Tanzania. Wachana na ile ya kuhack ati sijui X account sijui ya polisi, no. There is one Kenyan who hacked the government programs za Tanzania na akajitumia 2.8 million, which is equivalent to 20 million ya Tanzania. Yeye alijitumia 2.8 million in Kenyan, that is the Kenyan currency, but in Tanzania it is 20 million. Na amejiaward position ya provincial commissioner na akajitumia hiyo pesa. And then now yesterday, while the Tanzanian MPs were busy in their parliament discussing about Kenya, somebody who is US based, anaishi US huko majuu, aliamua tu kuhack bank ya Tanzania. Aliamua tu kuhack bank ya Tanzania na akatuma 9.5 million Kenyan shillings, which is equivalent to 200 million ya Tanzania, na akaamua kutuma into an orphanage. Yani kuna kanini ka orphans, kuna kashuka mahali kabuka domestic kanini mahali orphans wanaishi. Alituma tu kwa orphanage moja mahali penye watoto wanakaa kwa ma orphans, sasa akaamua kuwatumia pesa. So imagine umekaa tu. Watoto walikuwa tu wamekaa tu, alafu wanaona ai, organization yao imereceive 9.5 million Kenyan shillings imeingia kwa account. And then Tanzania bado mnakaa chini mna discuss Kenya, MPs mzima a whole session wamekaa chini wana discuss about Kenya. Ati oh, Kenya tumeizidi, Kenya watu wakuje huku wajifunze, na account yenyu zinakuwa zinaitolewa pesa. Tunakuja kujifunza nini huko? Tunakuja kujifunza nini Tanzania? Account zenyu pesa zinaenda, systems zenyu zinakuwa hacked left, right and center, na mmekaa kwa bunge mnasema kuja tujifunze, mkuja wajifunze, watoto watundu, watoto nini. My dear sisters and brothers from Tanzania, hata Martha Karua hakufanya kitu mbaya. You all created something big on something that was so petty and something that was so small. Nyinyi wenyewe ndio mlijiletea hii shida. That thing was a very small thing. Martha Karua amekuwa Uganda akipigania with this nani huyu mwenye alishikwa huyu wa Tanzania anaitwa nani guys? I'm forget, no, not Tanzania. Huyu wa Uganda anaitwa nani? Huyu Kizza Besigye. Na alienda kotini na akama represent vizuri. That was the same thing alikuwa anakuja kufanyia nani? Huyu Tundu Lissu wenyu, Tundu Lissu ama ni Mona Lisa huyo wenu.
Alikuwa anakuja tu waende kotini, a represent Tundu Lissu kama lawyer wake. And that is it. But you guys decided to create a very big issue out of nothing. So saizi mnaanza kuongea upuzi yenu hapo hivyo. You wanted it. So get it. Ukiyavulia maji unafanya nini? Yaoge. Mulitaka hayo maji mkayavulia nguo, nao sasa muyaoge. Yanawakujia, ogeni sasa. Why create a small thing to inakuwa kitu kubwa? Nyinyi wenyewe ndio mlileta hii issue. Kama mngenyamaza, Martha Karua afanye kazi yake yenye ameitwa kufanya, represent mtu wake as his lawyer, amalize shughuli, atoke huko arudi Kenya. It was a very simple thing like that. And in fact, this is East Africa. People have to practice law. They are allowed to practice law. So mlikuwa mna create hiyo kelele yote ya kazi gani? Anyway, saizi nyinyi bado the whole yesterday evening guys, Tanzanian MPs wako tu kwa bunge. Wale wa Kenya, Generation Z, Generation Z, Generation Z, Generation Z.
God have mercy upon us.
My dear sisters from Tanzania, my dear brothers from Tanzania, you created it, so finish it the way you started it. Lakini mkiendelea tena kupiga hiyo kelele ndani ya bunge na akaunti zenu zinaendelea kutolewa, vitu zinaendelea kutolewa, zinaendelea kufagiliwa, na mnatuambia tukuje Tanzania tujifunze.
Who did this to us? God have mercy upon us.
Tujifunze nini? Tujifunze nini? Shilingi moja ya Kenya ni 20 shillings za Tanzania. Hebu kwanza niachie hapo.
Madam Samia Suluhu, good morning. First of all, your face looks like my ass. Yeah, of course. I've never gotten an opportunity to see how my ass looks like, but I know the situation.
Oh my God.
Who did this to us? It's not so good.
God have mercy upon us.
Maneno yao nimeyasikia, maneno yao.
It doesn't look good. And that is how your face looks like. Now, tell the Tanzanian parliament, Madam Samia Suluhu, I want you to tell the Tanzanian parliament that there are some Gen Zs here in Kenya who earn more than them, who can communicate better than them. Therefore, the Tanzanian parliament should calm their titties down. Tanzanian parliament, calm your titties down. We even don't have time to address you. We don't have the time. Now, Madam Samia Suluhu, again, I'm warning you. If you don't apologize for what you did to our fellow Kenyans there in Tanzania, one day we're going to stage a protest very soon at the Tanzanian consulate. That is what we'll do. And let me tell you, the Tanzanian consulate is not going to survive this. Why? Because ask Uganda House.
Yaani Kenya ndio nchi inakuanga na freedom. Lakini Samia Suluhu anasema eti Wakenya warudi kwao, Wakenya hawafai kufanya uhalifu hapa, then wanaenda Tanzania kufanya uhalifu.
God have mercy upon us.
Nataka kuambia Tanzanians, hakuna kama unataka kupata nchi yenye kuna wajinga ni Tanzania. Tanzania ndio nchi kuna watu wajinga, watu dull. Mtu hawezi andika hata matako yangu. Mtu hawezi hata andika "I will call you tomorrow." Ni Tanzania. Tanzania ndio watu wako walevi. Tanzania ndio watu wachafu wako. Watu wachafu wako Tanzania. Mashoga, kama unataka shoga Tanzania utapata shoga. Kuna Diamond ni shoga, utampata huko. Alikulwa na PPD. Then mtu kama Samia Suluhu anasema yeye ni president wa Diamond.
Nimeona machokora kwa bunge ya Tanzania pia wao wakijadili wakisema jinsi wamesaidia Kenya. Uchumi wa Kenya ni mara mbili ya uchumi ya Tanzania. Nani anafaa kusaidia mwingine? Kwanza kulikuwa na kazi kingine kafupi hivi kanaongea ati Mheshimiwa Rais ulifanya sijui nini kuingilia maneno ya nchi yetu, alifanya vizuri yako kwa kichwa kako kenye kana kaka amejibonda ng'ombe wewe. Tanzania hamwezani na sisi, na kitu ya kwanza mnafaa mtuheshimu na mjue kitu ya kwanza, wale wa Tanzania ambao wako kwa barabara zetu hapa mjini wanatembea wakiombaomba, Tutawabeba na tuwarudishe Tanzania. Sisi hatutawapiga kwa sababu sisi ni wanademokrasia. Hatuwezi fanya ujinga ambao mapolisi wenyewe wanakaa maochi takataka maumbwa walifanyia wenzetu, au bunge ya wajinga yenye iko confused, kila kiti ni ready inakaa waganga wanaongea wakisema mkijadili Kenya. Nyinyi mnafaa kujadili Kenya ama mnafaa kujadili mikoa ambazo ziko Tanzania? Nyinyi mnajadili Kenya, mnatoshana na Kenya. Washenzi sana nyinyi.